Safari wako Gombani,
Pata ile kombe mliochukua nyewe mwaka jana, ile kombe la Bonanza.
wanashiriki bonanza. Kombe haichezwagi siku sita,
Kama kombe mliochukua msimu uliopita,
amonaga kombe ya siku sita.
Kama lile mliochukua msimu uliopita,
Sikia master nanga hiyo hiyo tulichukua bonanza, amonaga kombe ya siku sita. Kombe ndo hii imeanza mwaka jana mpaka ukombe inachezwa mwaka mzima, ndio finali, ndio tunaenda finali.
inabidi tolewe pale kabatini. Lile la Muungano, waambie viongozi walitoe kabatini pale, la Bonanza
Ile si bonanza, ndio nakwambia tulichukua sawa, tumechukua ila ni bonanza.
lisikae pale kwenye kabati la makombe.
Utafanisha na hii Simba sasa hivi huwezi linganisha na timu yote Tanzania.
Haiwezi kufananisha. Haiwezi.
Simba inatafuta ubingwa wa Afrika, wewe unatafuta bonanza Gombani Pemba.
Bwana
Simba inatafuta ubingwa wa Afrika, wewe unatafuta tiketi ya kushiriki mchuano wa Afrika.
Kashaipata.
Tiketi ya kushiriki. Uko naona walikuwa wanafanya kitu gani?
Kashaipata.
Wanaitafuta.
Wanaitafuta
Wakati wa Simba anatafuta nini? Ubingwa ya Afrika.
ubingwa.
Unasema wanalingana na Simba.
Na wao walicheza fainali mwaka 2023.
Unasema wanalingana mwaka 2023 leo 25.
Tofauti kabisa.
Mtoto amezaliwa.
Amekuwa na shule anaenda chekechea.
Amekuwa wazazi wanamtafutia mdogo yake.
We mtoto 2023 unatafuta mdogo wake? Una haraka sana.
Unatafutia mdogo yake sasa.
Kama ni wewe una haraka sana.
Maisha bora.
Maisha bora tena Mtanzania ndio mtoto wa miaka miwili.
Unatafuta sasa tangu 2023 hiyo furaha haishagi.
Okay, furaha. Ile furaha ile.
Currently tunaongelea Simba inachukua ubingwa ya Afrika.
Simba Sports wa Afrika.
Imeingia finali ya ubingwa wa Afrika tukiwa tunajenga timu, hatujatimia leo.
Hamjatimia bado kabisa pale.
Ndio kwanza 40%.
Ndio kwanza Mpanzu sio ana asilimia ngapi za kiwango chake?
Mpanzu unamuongelea, Mpanzu ambaye unamuongelea ameanza kucheza Simba mwenye ligi ya ndani mzunguko ya pili,
Sahihi, mwezi wa 12.
mwenye mchuano wa internationali machi za mzunguko ya pili, mzunguko keba naye mtu amema po ya Tanzania sana lisumu te mtu amema Mpanzu po ya awa Tanzania na Simba Sports Club azana lisumu te mtu alimuleta Mpanzu hapa Tanzania ana dhambi yeye juu
Sahihi. Simba Sports hiyo. Aliyemleta Mpanzu. Ndio maana yake nini hiyo? Hana dhambi. Bwana, dhambi ana dhambi waga anatafsiri
yule pale. Sasa hii master
dhambi anatafsiri Mungu mwenyewe.
azana lisumu. Sasa mtu ameipatia, mtu anaipatia sio Simba tuseme sasa hii, ngoja nikwambie hii ushindi ya Simba kwenda finali sio ushindi ya Simba, ni ushindi ya Tanzania, ni ushindi ya East Africa, ni ushindi wa Afrika Mashariki na Kati na nchi zake jirani, ukiongeza Zambia, Malawi na Kongo.
Tanzania. Wa Tanzania. Ushindi wa Tanzania huo. Afrika Mashariki na Kati. CECAFA. Sahihi.
Hizo manchi zote karibia 8, hamuna timu ambayo iko mchuano wa kimataifa.
Azi.
Uongo?
Ni mnyama peke yake.
Ukikwea hata nchi wa jumuiya ya SADC nchi 16 katika manchi yote ni nchi mbili zina timu katika mchuano za kimataifa, South Africa na Tanzania.
South Africa, Tanzania.
Ukichukia Simba unachukia maisha.
Wewe bwana. Wewe bwana wewe. Uchukie maisha?
Ukichukia Simba unachukia maisha.
Ama maisha ni yapi? Hebu tafsirie maisha wewe unazungumzia.
Maisha ya Tanzania, maisha ya ukanda ya East Africa, maisha ya ukanda wa East Africa na kati na majirani zake, maisha ya nchi za jumuiya ya SADC.
Bwana.
Na ukiyachukia maisha nini kinakukuta?
Ni kifo mama.
Aya.
Uko kufa.
Watu wataka kifo.
Uko kufa. Kwa sababu leo uliombea Simba, Simba ilifungwa na Al Masry, ukaombea itolewe tukaenda.
Bwana.
Wakaombea Simba ikashinda goli moja, ukasema kwamba safari yao imeishia pale, imeenda.
Ukaomba itolewe, umepita.
Sasa
Ukaposti picha za kuvalishwa medali ukasema hii haiwezekani.
we kila siku tu machuki machuki machuki, utakufa. Na niseme Dr. Samia Suluhu Hassan alivyo post yake, mtu ya kwanza comment alikamwa, alienda akasema mama wanishinda ila wana furaha.
Ndio.
Sasa mwambeni na leo tumedraw, hatuna furaha.
Na jana Peti, jana Ally Kamwe
Hamfurahi kabisa.
Tumedraw
amezungumza. Jana Ally Kamwe ameandika kwenye peji yake mara baada ya kushinda wao hapo jana, akasema jana wameshinda lakini leo watafurahi.
kwanza wanashinda wapi?
Muungano ya muungano.
Mchuano gani? Inatambulika na TFF, inatambulika na CAF, inatambulika na FIFA. Ina tofauti gani na Temeke Combine ama Mbagala Combine ikicheza na Chamazi Combine hapa ile mchuano?
Muungano huo Peti, ambaye kombe mlilichukua nyie pia.
Muungano unatambulika kwa sababu ya muunganiko ya manchi, ila kimichezo ile ni bonanza. Mchuano unacheza siku 4, siku 6.
Kwa hiyo kama jana walicheza ila leo watafurahi, basi waunganishe furaha na za kwetu ambao tuko nazo. So anefurahi, upigie chombo mwambie kwamba hongera kwa furaha.
Furaha yao ilikuwa ni kuona Simba anashindwa kwenda hatua ya fainali, ndio maana walisema jana wameshinda, leo watafurahi. Walikuwa hawaamini kwenye nyie kwenda hatua ya fainali.
Sasa hivi ndio kitu ambao wanaweza shindana na sisi, lakini kiushindani kwa football hawatuwezi.
Kwa football wanachoweza kushindana na nyie ni kipi?
Hawatuwezi. Ni kutuombea mabaya, hiyo ndio kitu anaweza. Basi kwa sababu gani? Ukikuya Simba tumeenda fainali mchuano ya Afrika. Sasa hii ndio michuano bora ya Confederation ya shirikisho tangu ianzishwe.
Kwa nini Peti
Niambie kwa nini? Michuano zingine za shirikisho jinsi ilikuwa, timu ambao zinatolewa klabu bingwa ile hatua mtoano ndio zinakuya huku shirikisho, ikiwemo wao.
zinaangukia huko
Mchuano ikapeleka kupoteza mvuto CAF wakasema hii mchuano ina hadhi kubwa, haiwezekani mtu atolewe klabu bingwa tumlete huku, manake ipo siku Zala na angeletwa huku. Wakaiondoa kuanzia msimu uliopita. Msimu huu Simba tunashiriki mchuano tukiwa hatuna losers, ndio maana ilikuwa inaitwa michuano ya waliofeli, michuano ya losers, kwa sababu watu walikuwa akitoka klabu bingwa akitolewa anateremshwa huku. Alienda kucheza fainali Utopolo, ilikuwaje? Si alianza akiwa klabu bingwa, alivyotolewa sio akaletwa huku. Sasa hiyo ukitolewa umetolewa, bye bye. Mchuano ina value, na hii ndio mchuano mkubwa Afrika kwa sasa.
kwa sasa? Sio klabu bingwa tena.
Kuna klabu bingwa alafu kuna Confederation. Sasa nitafute mapinduzi. Mfano, nikutolee mfano. Ukitoa simu yako ukaingia mwenye ratiba za michuano mikubwa Afrika, za michuano mikubwa Afrika siku ya leo kuna anza English Premier League Uingereza, inafuata Ufaransa Ligue 1, inafuata Bundesliga German, inafuata Copa del Rey match wa jana huko na no today.
Ratiba.
Inaanza England Uingereza, inafuata Ligue 1 Frankis, inafuata Bundesliga German, inafuata Serie A Italy, inafuata La Liga wapi Spain, alafu inafuata CAF Confederation Cup.
Kabisa. Confederation Cup.
Nitafutie muungano.
Haipo hapo Peti.
Nitafutie muungano.
Haipo muungano.
We michuano ichezwe Gombani. Gombani Pemba. Swaite tu Wavuvi Cup.
Sio New Amani, yani kapeleka kabisa Gombani.
Sio New Amani. Waliona ile mchuano kwa heshima ya Simba iliyoweka katika ile uwanja, macho wa kwanza wa michuano ya kimataifa, wakaona tukileta hata mchuano ya Bonanza tutaondoa heshima thamani ya uwanja. Gombani. Wazanzibari wenyewe waliozaliwa Pemba wanaogopa kwenda kule. Gombani.
Wanaogopa kwa nini?
Gombani. Gombani. Huko ni mbali, hapaeleweki.
Pagumu.
Sasa hivi wao wanatafuta tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa, wakati Simba anatafuta ubingwa wa Afrika. Unasema wanalingana na sisi. Simba, unaona hii majezi, tumeingia mkataba na mwekezaji
Mambo mawili tofauti. Ya dola.
Diadora International. Wenyewe mwekezaji na designer wao Furniture, kila jezi yao wanachukua 1,300, sisi tunachukua 5.6 bilioni per year. Unasema unalingana Simba ni sasa hivi tukisema tunasemana nao inakuwa matusi, tunawatukana, itaonekana kama tunawanyanyasa, inaonekana kama tunawadharau, wakati ndio uhalisia. Sababu mimi nikifika pale natamba, mimi natafuta ubingwa wa Afrika, yeye atatambia nini? Atafuta ubingwa ya muungano.
Ndio yuko sasa hivi yuko lazima atambe.
Mimi na mwekezaji ameweka 5.6 B kwa mwaka.
Almost 7.
We mwekezaji anakulipa 1,300 kwa jezi. Unasema tunashindana nini?
Kwa hamna cha kushindana na Yanga sasa hivi zaidi ya wao kuwaombea mabaya.
Sisi wa ine Afrika. Afrika ina timu 3478 Afrika yote. Sisi watu wa ine.
Peti, tunaimalizaje hii? Mmeshaenda fainali sasa, nini kinafuata? Tumalize kabisa hii.
Kwanza niseme tumefuta walichokuwa wanaringia, tumefuta.
Kufika fainali.
Wao wameishia makundi. Sisi hata tukiwaga wabovu hatujaishia makundi, ni robo. Ila wao waliosema wakali kuliko sisi wameishia makundi. Sisi tukiwa tunajenga timu tuko finali. Simba eza ekipe monene na kati ya mboka oyo. Lisusu eza te.
Bato nyonso bazolanda epo ya Simba. Keba.
Asante Beti.
Ah.